Unataka mpenyo wa kiuchumi na una vyeti, usikae navyo ndani peke yake. Usione aibu na watoto wako wasione aibu kuomba kazi ambazo watu wengine hawazitafuti wala hawaziombi wala hawaziulizii. Msiishie kwenye ulimwengu huu mnaojua peke yake. Tafuta mianya mikubwa, wanao na wewe mwenyewe au wewe mwenyewe omba kazi Umoja wa Mataifa. Hawatakuua, hawatakuchinja. Kibaya sana ambacho wanaweza wakakisema kibaya sana ni kwamba hatuna nafasi. Hicho ndio kibaya. Yaani kibaya cha mwisho watasema hatuna nini? Hicho ndio kibaya cha mwisho. Safiri, nenda Dar es Salaam, unafanya biashara zako, nenda kapite kwenye zile balozi, nenda Arusha kapite kwenye zile balozi. Nina biashara ya mradi huu, nina maono haya, ninatafuta wawekezaji, ninaomba kuonana na balozi, na presentation yangu nataka niifanye kwake. Balozi wa Marekani, balozi wa Ulaya, balozi wa Malaysia, balozi wa popote, nenda. Kibaya watakachokuambia, njoo Jumatano au wiki ijayo ama mwezi ujayo tarehe fulani, balozi ana mambo mengi. Na kibaya sana watakachokisema, tutakupigia, hawatakuua. Naomba msikae hapa. Mkitoka hapa pelekeni nyavu zenu njia kuu, na watoto wenu muwafundishe hivyo, waende njia kuu wanakopita samaki, sio dagaa. Umeshazoea, umesomea banking, umesomea account, umesomea finance, umesomea actuarial science, unakimbizana na hapa hapa vya benki vya hapa hapa, vitu vya hapa hapa. Kwa nini usiwe na ujasiri wa kwenda ubalozini na kuomba, nina maombi yangu ya kazi Benki ya Dunia? Benki ya wapi? Kibaya watakachokisema cha mwisho ni kwamba hamna nini? Nafasi. Hicho ndio kibaya cha mwisho. Mwenye haki anaanguka mara saba kwenye jaribio moja. Mwambie mwenzako, mwenye haki anaanguka mara saba kwenye jaribio moja. Kama jaribio hilo hilo moja hujaanguka mara saba, endelea kupambana nao. Unagusa hapo, wamesema hawana kazi, unagusa na pale, umeomba maeneo manne matano, hakuna kazi, unakaa chini. Hii dunia sio ya watu wepesi. Usiwe na moyo wa karatasi. Ukipita kwenye maji umeharibika, ukipita kwenye moto umeungua. Uwe na moyo mkuu kwamba nitang'ang'ania mpaka nibariki, nitashikana naye mpaka jina libadilike, nitakamatana naye mpaka nipate hiyo nafasi. Mwambie mwenzako, jifunze kupeleka wavu mtupu kwenye njia samaki wakubwa walipo. Msiwe na mawazo madogo, mawazo yaliyokufa kufa. Si mnajua bungeni mle mna watumishi? Si mnajua bungeni kuna watumishi? Mbali na wabunge wa kuteuliwa, si kuna watumishi? Kwa nini wewe usiwe na ujasiri wa kuomba fursa na nafasi kule? Kwa nini wewe umezoea hapa hapa, najitolea mahali fulani? Yaani wewe akili iko hapa, toa akili hapa, toa hapa. Wewe si wa chini, wewe ni tai, angalia mbali. Unaweka experience hapa, unatamani Mungu akuinue. Anza kuomba maeneo makubwa makubwa. Jitose huko, acha kufa hapa, usinifie hapa. Nataka mtoke hapa mwakani, nataka kusikia wengine mko Australia, wengine mko Canada, wengine mko Umoja wa Mataifa, wengine mko World Bank, wengine wako Afrika ya Mashariki hapa, wengine wako bungeni huko. Acha kunifia hapa mbele yangu. Binti una miaka 30 umechoka kuliko mama zako wa miaka 70 hapa. Msichana unatembea hivi. Unanikumbusha mpaka tukikuangalia tunakumbuka methali ya wafu wa kokotana. Jiweke tayari vizuri vizuri. Acha kufa. Watoto wawili utafikiri umezaa moshi nzima. Kama kiuno kinauma nitakiombea leo. Sitaki kuona mtu anatembea vibaya. Sitaki kuona mtu anatembea vibaya hapa. Kata tamaa. Mdomo unanuka, kijana wa kiume, makwapa yanatoa laana, miguu inakashifu kazi za Mungu, na mdomo wako unadharau kazi ya msalaba. Ukiongea utafikiri unailaani dunia, ukivua viatu utafikiri unakashifu ulimwengu. Hapo ulipo umekwaza mtu, hapokei vizuri. Ikiwa ni ibada ya kuombewa miguu, tunajiuliza hata wewe uvue au tukusamehe. Acha kuwa mwiba kwenye kazi ya Mungu. Watu wakikuona sema hakika alikuwa pamoja na Yesu. Maana walipomwangalia wakasema mavazi yake kama Yesu, tembea yake kama Yesu, ongea yake kama Yesu. Wewe Wewe ukuwa na Yesu wewe kweli? Mbona unaongea kama yeye? Mbona unatembea kama yeye? Mbona unaishi kama yeye? Kijana wa kiume umekata tamaa, unatembea mgongo umepinda. Nani aliyekutenda mabaya mwanangu? Nilishawaelekeza hapa. Kijana wa kiume ukitembea, dole gumba la kulia na kushoto linaangalia wapi? Mbele. Sasa basi, yani kabisa umesimama vizuri, ila ukianza kutembea lazima. Nani aliyekupigia ngoma tusizozisikia? Usizicheze tena ngoma zake. Dole gumba linaangalia wapi? Nimesema vijana. Mzee anaweza akatafuta balance kulingana na umri, ila unakuta kijana una miaka 40, miaka 30, wengine mpaka miaka 25 umekwisha. Hakuna mtu anapenda. Tatizo sio kibali, ila kuna kitu kinachokubalika na kinachokataa. Yaani ulivyokaakaa, nani anataka kukubali wewe? Baba, kila mchumbani naye mwambie ananikataa. Meza mate ndio uongee. Piga mswaki vizuri. Pendeza. Unajua kabisa kwamba wewe ni generator kulingana na kazi zako. Ukimaliza kazi zako ngumu, Jamani, jamani kidogo jamani, utafanya wengine wasije kanisani. Maana Jumapili iliyopita amepangwa na wewe, akavumilia. Leo amekuja akasema astaghfirullah. Ila kwa sababu ibada ameisubiri sana, imebidi afanye nini? Na wewe ndio unashangilia kweli. Na hapa ninapoongea wewe ndio unacheka. Hicho kibali unachokitafuta, nani atakaye kubali kitu cha aina hiyo wewe? Yaani umekata tamaa kuliko mama yako wa miaka 80, 70, 60. Ukipita fu, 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 harufu. Nini kimepita hapa? Ni nyama mbichi imebebwa? Hapana, ni mtumishi wa Mungu. Ni ndugu katika Bwana. Jamani, mwambie mwenzako jipende, jikarabati. Mungu ana kazi na wewe. Mungu akikutangaza, tangazika. Mungu akikuinua, inuka. Acha kuishi kama umekufa. Hivi koti koti piga. Usisubiri mpaka siku umekufa ndio uvalishwe koti kwenye jeneza. Atuondolee mambo yako. Vikoti koti hivi fanya nini? Vitaitai hivi. Wakina mama, at least kidogo wanajitahidi wao. Lakini huku jeshini huku, baba, mimi kila kazi ninayoomba nakataliwa. Nani atakayempokea mtu kama wewe? Hebu jitengeneze basi, ili tuamini kwamba una imani. Mwambie mwenzako imani yako ionekane kwenye uso wako na mavazi yako. Usife bwana. Yesu ana mpango na wewe, ila tuone kwamba kweli kuna nini? Kuna tumaini la mti uliokatwa kwamba utafanya nini? Kama chipukizi hutaki kutoa mwanangu. Sema Yesu nisaidie. Mwambie mwenzako tengeneza wavu wako sawa sawa. Ukishakaa vizuri upeleke njia kuu. Sasa wewe wavu umetoboka, hauna mpango, unaenda unaweka, unasubiri unase. Utasubiri mpaka kuchwe. Mwambie mwenzako rekebisha. Weka sawa sawa. Paulo anamwandikia Timotheo, anamwambia jitahidi kujionyesha kwamba umekubaliwa na Mungu. Jitahidi kwa bidii kabisa kujionyesha kwa watu kwamba umekubaliwa na nani? Sasa Mungu amekukubali, ila hali yako inapingana na nini? Umevaa wigi hapo, lina wiki ya tatu, linatoa gesi, yani walioko nyuma yako wanaona kabisa kuna gesi inafufumuka kutoka kwenye uko hapa tu. If you know, you know.
Kama unajua, unajua.
Lazima niwagonge. Unasemaje? Nikate kabisa. Utapataje kupona usipojali? Mwambie mwenzako jali ili upate kupona. Huko nitaongea Jumapili ijayo. Mwambie mwenzako chukua wavu wako.
Ushone vizuri, ukauweke njia kuu. Ukauweke wavu wako njia kuu. Ni kweli uko mtupu, lakini uchone vizuri, kauweke njia kuu. Usikae akili ikae sehemu moja tu, inua macho, anza kuangalia fursa. Wengine mna vikampuni hapa, mna vitaasisi, mna mzigo wa kusaidia yatima, wajane na kadhalika, ila hiyo pepa yako ipo tu kwenye kichwa. Usiiandike uanze kuhangaika kwamba nitatuma kwa watu, kwa mataasisi na mashirika na watu mbalimbali ulimwenguni mbalimbali, nitawatumia watu wasiopungua 100 proposal yangu. Ndio watu wanapofanikiwa hivyo. Na ajili hawa, nasaidia wakina mama, nasaidia mabinti wenye mazingira magumu, nafanya hiki, ndio watu wanafanikiwa hivyo. Sasa wewe bwana umejifungia tu kwenye kaulimwengu kako hapa, Mungu niinulie mtu. Mungu sawa, umeshamuomba. Ukishamuomba unachukua wavu wako, unafanya nini? Unautupa baharini. Mwambie mwenzako, chukua wavu kautupe baharini, usikilizie. Na ndio ninachokisema. Na ndio ninachokisema. Mwambie mwenzako usione hofu wala uoga au mashaka ya kujaribu jambo likashindikana. Tuna nafasi za kujaribu jambo hilo hilo moja kwa mtu yule yule. Nafasi ngapi? Mara 7. Mwenye haki ataanguka mara 7, lakini Bwana atafanya nini? Atamuinua tena. Na nilisha kuagiza kachukue kadi ya chama uanze kuingia kwenye kinyang'anyiro. Sio kila siku tunapigia kula wahuni. Tunataka tukupigie kula na wewe. Unanielewa? Watu wa Mungu mmekaa huku nyuma. Matapeli ndio wanaenda kuchukua nini? Na fomu za kugombea. Halafu tunamlilia Mungu hali ifanye nini? Ibadilike. Itabadilikaje? Wenye hofu ya Mungu, siasa ni mchezo mchafu na wewe una damu ya Yesu. Nenda kasafishe huo mchezo ili huo mchezo mchafu ufanye nini? Uishe. Mwambie mwenzako tumalizie huu mchezo mchafu. Chukua kadi na fomu. Anzia huko huko kwenye mashina, pambana nao huko huko. Wakikutwanga chini usiogope mwanangu, unatakiwa uanguke mara ngapi? Usiwe na wasiwasi, gonga tena. Ndio jina linaenda hivi. Ndio jina linaenda hivi. Ndio jina linaenda hivi. Ndio mizizi inaenda hivi. Ndio mizizi inaenda hivi. Wakija kushtuka huko kule juu, unashangaa unapigwa uteuzi mwanangu, unaniambia baba nipe cheni breka, naenda kuapishwa Magogoni, nimepangiwa wilaya fulani, naenda mkoa. Pokea! Utateuliwa au jamaa urafiki wote wanaoteuliwa ni wanaopambana pambana. Mwambie wenzako pigana pigana, fanya fanya fujo. Umetulia tu hivi mwanangu, baba siasa mchezo mchafu, ila maisha yakiwa magumu, hii siasa baba, maisha ya magumu baba, tunakemea hiyo roho. Sasa wewe mwenzetu uwe kule, tunataka chain breaker iende wapi? Iende huko. Sasa wewe ndio uliyebeba chain ili ukakate minyororo ya fitina na uharibifu na ubabaishaji. Mwambie wenzako anzie huko kwenye mashina, alafu fanya kama mchezo, fanya ukiwa unacheka, fanya kama nini? Fanya kama mchezo. Mwambie wenzako fanya kama mchezo, nafanya ukiwa unacheka, ila ndani umekusudia. Kusudia jambo nalo litakuwa, dhamiria nalo litathibitika. Sema nitakusudia jambo nalo litakuwa. Shona wavu, alafu kautupe wapi? Baharini. Umenielewa? Namba 3, ufalme wa Mungu unafananishwa na mwanamke aliyechukua chachu akaenda akaitupa kwenye donge la ngano, na baada ya muda donge lote likawa limefanya nini? Limechachuka. Mwambie mwenzako chachua donge zima. Mwambie mwenzako chachua donge zima, ila unashuka kama chachu kidogo. Kile Mungu alichokupa kinaanzia kwako peke yako, ila baadaye kinatakiwa kiwe kina uwezo Yaani haya maombi yasikufaidishe wewe peke yako kwenye roho yako, ila anatakiwa yafike mahali yaanze kufaidisha, sio roho tu, yafaidishe na afya, halafu yaendelee yafaidishe uchumi, halafu yaendelee yafaidishe watoto, halafu yaendelee yafaidishe familia, halafu yaendelee yafaidishe ukoo, halafu yaendelee na kuendelea. Popote ulipo, huu upako unatakiwa upashughulikie. Yaani usiwe tu upako unakugusa wewe, ila kiwanja chako kimefungwa. Mwambie mwenzako, chachu moyoni ichachue kila kitu kilichokuzunguka. Yaani chochote ulicho nacho rohoni, hii neema unayoipokea leo, haya mafuta unayoyapokea leo, yasiishie kwenye moyo tu. Kilichoutesa Ukristo kwa miaka mingi ni kwamba Wakristo wana Yesu wa moyoni, ila hawana Yesu wa kwenye uchumi. Wana Yesu wa moyoni, ila hawana Yesu wa kwenye afya. Wana Yesu wa moyoni, ila hawana Yesu wa kwenye kazi zao. Haonekani kule. Kinachoonekana ni mshahara, sio Yesu. Unatakiwa ufanikiwe kuliko mshahara wako, ili wakikuangalia wakuulize, wewe umefanikiwaje? Umewezaje? Inawezekanaje? Una point of reference. Unawaambia madhabahu ya Koem imekuwa ikifanya kazi. Mwambie mwenzako, tutajuaje kinachokufaidisha? Kwamba ni mshahara ama ni upako? Kwamba ni faida ya kazi ama ni upako? Kwamba ni faida ya biashara au ni upako? Tutajuaje? Huyo Yesu asiishie kwenye moyo tu. Petro akamwambia, Bwana, usinioshe miguu tu, ila kichwa changu na mikono yangu pia. Usiishie kwenye miguu tu. Kichwa kinakuhitaji, mikono yangu inakuhitaji, na mwili wangu wote unakuhitaji. Najua mna Yesu kwenye mioyo, ila sasa tunataka asiishie kwenye mioyo tu, aonekane kwenye maisha yetu, aonekane kwa uzao wako, aonekane kwa nyumba yako, adhihirike na awe dhahiri. Yaani asiwe wa ishara na miujiza hapa. Na ndio maana mtatusababishia watu huko barabarani waseme tunawapanga ili mshuhudie wapi? Kanisani. Kwa sababu mkienda huko mnatakiwa kule muende na waseme yale tunayoona kwa baba yao wa imani ndio tunayoyaona na kwao pia. Hawa watu hawarogeki, hawa watu hawaumiki, hawa watu hawaaibiki, hawa watu hawatelemki. Ukimgusa ili ashuke ndio anazidi kupanda. Yaani chachu kidogo ya madhabahuni ichachue mji mzima. Sikiliza, mimi sitaki kubeba kashfa mwenyewe kwamba kuna nguvu ninafanya nini, ninatumia. Kama ni kashfa, mimi na wewe lazima wote tuwe na nini? Maana Yesu niliye naye ndiye uliye naye. Upako unaofanya kazi juu yangu ndio ulioko juu yako. Madhabahu inayoitumikia ndio inayotumikia wewe. Keti, mwambie mwenzako, upako usiishie madhabahuni. Chachu kidogo, beba kachachue kila mahali. Wanajua kabisa ukiomba jambo lako ni swala la muda tu, ila lazima litakuwa. Wajua kabisa kwamba huyu yuko kwenye familia, ila familia nzima ijue kwamba akipiga magoti akaomba, hilo jambo ni swala la muda, ila lazima litakuwa. Nini? Upako wa ishara na miujiza unakaa wapi? Juu yako. Ukidhamiria jambo litokee. Ukikutana na mtu bandika mkono. Nani kakupa ruhusa? Mchungaji wangu kanipa ruhusa. Nabii wa ishara na miujiza ameniambia nibandike mkono. Na ukimaliza kumwombea mwambie jikague. Acha kuomba maombi manyonge nyonge, mwambie jikague. Unipe ripoti. Nipeleke ripoti kwa mzee. Nikamwambia habari zilizojiri. Sikae kinyonge nyonge. Mnaonekana mtu mmoja ndio ana nguvu pale, sio mtu mmoja. Sisi wote hapa ni familia hii, ina neema hii. Mungu akakutumie. Sema chachu kidogo ichachue donge zima. Ndivyo ilivyokuwa kwa Yesu. Walimtazamia Yesu akifika pale aanze kuhubiri dunia nzima, Aikomboe Israeli kwa damu na nyama, ila hakufanya hivyo. Watheolojia wanasema Wayahudi walianza kumkataa Yesu alipoingia Yerusalemu. Unajua Yesu alifanya kazi miaka 3 na miezi 6. Ile miaka 3 yote alifanya kaskazini, kipande cha kaskazini cha Israeli. Ile miezi 6 alifanya kule kusini, yani Yudea, kwenye makabila yale ya Yuda pamoja na Simoni. Sasa ambako ndiko Yerusalemu iliko. Wakati anaingia, walimsikia habari zake kwa muda mrefu, na tayari watu walishasema Kristo amezaliwa, Masihi amezaliwa. Sasa Mashiach ni Masihi ambao wamezoea Masihi hao ni watu ambao walikuwa wanapakwa mafuta na Mungu kwa ajili ya kuwatetea na kuwakomboa dhidi ya adui zao. Ndivyo Mungu alivyowazoesha toka mwanzo alipowaona watu waliopakwa mafuta, wafalme na wakuu na waamuzi. Kila aliyepakwa mafuta alikuja akawakomboa na adui zao. Na hii ndio shida iliyoendelea Uyahudi mpaka leo, sehemu kubwa ya Wayahudi kuto kumpokea Yesu kama Mwokozi wa ulimwengu. Wanamwamini. Ukifika tena uweze ukamsema vibaya kwa watu, kwa Wayahudi Bwana Yesu, wale ambao wanaamini katika dini zao za Judaism wanamwamini, isipokuwa si kama Mwokozi. Wale Wakristo hawana shida, wanamwamini kama Bwana na Mwokozi kama tunavyofanya sisi. Sasa alipokuwa anaingia Yerusalemu, wao wanamuona Mwokozi amekuja kutukomboa. Wanamkoloni wakati ule wanawasumbua na anawatumikisha Mrumi. Ametawala kutoka Italia, ametawala Asia, ametawala na sehemu kubwa sana ya Ulaya mpaka baadhi ya maeneo ya Afrika. Sasa Yesu anapoingia wanamtukuza kwa sababu wamesikia kazi zake na habari zake na uwezo wake miezi 6. Sasa kimaandiko Yerusalemu ndio unaotabiriwa kwamba ni mji wa mfalme, si ndio eh? Mji wa nani? Mfalme. Sasa anapoingia Yerusalemu, wao wanaona sasa mfalme anafanya nini? Anaingia. Mwokozi na mkombozi anakuja kutukomboa na nini? Anakuja kutukomboa na Mrumi. Sasa Yesu anaingia na msafara wake. Kama unavyofahamu, aliitisha punda na mwanapunda. Watu wakatoka nje ya mji. Njia ile nimeipita. Akiwa anawekewa mitende, anawekewa na nguo, wakiwa wanamwimbia wakisema, Hosana mwana wa Daudi. Wakipiga kelele na kusema Hosana mwana wa Daudi. Sasa Hosana ni neno la Kiyahudi. Hosh ana. Hosh ni wokovu, kuokoa. Sasa walichokuwa wanapiga kelele Hosana, maana yake tuokoe sasa, tuokoe sasa, tuokoe sasa mwana wa Daudi. Na yeye amejitambulisha kama ni mwana wa Daudi. Na Daudi, kumbuka, alikuwa ni mfalme. Mfalme wa aina gani? Aliyepigana vita nyingi kuliko mfalme yoyote na zote alizishinda. Daudi ni mfalme aliye establish ufalme wa Israeli kikamilifu kutoka kwake mwenyewe na kuurithisha kwa mtoto wake. Na baada ya mtoto wake Suleimani ufalme uligawanyika, lakini bado pande zote mbili zikaendelea kuwa falme. Sasa walipokuwa wanarifaa urejeo wa mwana wa Daudi, wanajua atakuja mwenye asili ya Daudi atakao waangusha maadui wa Uyahudi na Israeli, na atakapowaangusha maadui wa Uyahudi na Israeli katika mwili, ataleta ufalme utarejea, yani utawala utarejea kutoka kwa Mrumi kuja kwa wenyeji, yani Wayahudi. Kwa hiyo wameenda kumpokea.
Wanapiga kelele, Hosana mwana wa Daudi, amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Tuokoe sasa mwana wa Daudi, tuokoe sasa mwana wa Daudi. Ndio Hosana mwana wa Daudi, Hosana mwana wa Daudi, tuokoe sasa mwana wa Daudi, tuokoe sasa mwana wa Daudi. Sasa wanaingia Yerusalemu. Alipofika Yerusalemu, hekalu liko mkono wa kulia, lile la Suleiman, ambao baadaye lilivunjwa, baadaye likaja likajengwa tena wakati wa kina Zerubabel. Na mkono wa kushoto ndiko iliko ngome ya Mrumi anapokaa hapo Herode. Kwa hiyo walijua kwamba hapa anaelekea kushoto kwenye ngome ya nani? Ya Mrumi, aangushe dola la Kirumi. Hasa alipofika hapo njia panda, unafahamu msafara lazima wengine wametangulia mbele, wameshika mitende, wameshika maua, wanapiga kelele, tuokoe, tuokoe, tuokoe. Sasa wanaingia kwenye ngome ya Rumi mle Yerusalemu ndani. Mpaka sasa ukifika utaikuta ngome hiyo imetunzwa. Wanaangalia nyuma, Yesu hayupo, hajaingia nao kwenye ngome ya Mrumi. Badala yake ameingia mkono wa kulia, ameingia hekaluni. Alipofika akaanza kulitetea hekalu. Hao wanaouza na kununua wote akapindua meza zao, akachukua kikoto cha kamba na kuanza kuwapiga waondoke. Nyumba ya baba yangu imefanyika kwa nyumba ya sala. Pale ndio Wayahudi wakasema, siye mwenyewe, maana tuliyekuwa tunamtarajia angeenda kumwangusha Mrumi moja kwa moja, asitutawale tujitawale. Badala yake amekwenda, badala ya kumpiga Mrumi ameenda kuwapiga Wayahudi wanaofanya biashara hekaluni, sio mwenyewe. Yesu alijua anachokifanya kulingana na Biblia na unabii. Alijua sababu ya Mrumi kupata nguvu ya kuwatawala na kuwatenda mabaya na kuwatoza kodi za kazi zao na kwenda kujenga dola la Kirumi wala sio nchi yao wenyewe, ni kwa sababu hapakuwa na Mungu kwenye maisha yao kwa miaka 400. Dola la Kirumi lilipata nguvu kipindi cha kutoka Malaki mpaka Mathayo, miaka 400 ambayo hapakuwa na ibada, hapakuwa na sala, hapakuwa na Mungu aliyedhihirika. Watheolojia wanaita kipindi cha ukimya wa Mungu. Kipindi cha ukimya wa Mungu. Mwambie mwenzako, ukimya wa Mungu unatisha. Sasa hapo ndio dola la Kirumi linazidi kupata nguvu. Ibada zisipokuwepo, shetani anapata kiburi, anapata pembe, anapata nguvu, anajivuna, anajua cha kufanya. Ukija kustuka uanze kuabudu, mizizi aliyosafirisha ni mingi. Kwa hiyo Yesu alijua sitakata tu juu kwenye matawi, maana hata nikimuondoa leo, kwa sababu hamna ibada wala hamna sala, mtatwezwa. Anaweza asiwatweze wala kuwakamata Mrumi, ila mnaweza mkatwezwa na Ashuru, mnaweza mkapelekwa utumwani na Babeli, mnaweza mkawa chini ya ufalme wa Medi na ufalme wa Ajemi, mnaweza mkatumikishwa na Misri. Kwa hiyo swala sio Mrumi, swala ni kipi kinachompa Mrumi nguvu. Hakuna Mungu. Sasa nataka mioyo yenu iwe na Mungu. Huyo Mrumi sio tatizo, ataanguka. Wengi hawakumpokea kama unavyosoma kitabu cha Mathayo sura ya Yohana sura ya kwanza na mstari wa 12. Alikuja kwa walio wake, lakini walio wake hawakumpokea. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndio wale waliaminio jina lake, Waliozaliwa si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya damu, bali kwa mapenzi ya Mungu. Kilichozaliwa kwa roho ni roho, na kilichozaliwa kwa mwili ni nini? Ni mwili. Hawaelewi. Hawaelewi. Basi akachukua jamaa 12 kawatengeneza. Kukawa kuna seko nyingine ya 70 akawatengeneza. Kukawa kuna wengine 120 anawatengeneza. Kuna wale wa ndani kabisa watatu akawaandaa, na kuna wale makutano akawahudumia. Kikosi hicho alichokitengeneza kama kilivyokuwa cha watatu, baadaye 12, baadaye 70, na baadaye 120, na wale makutano. Kikosi alichokiandaa alijua hakitakwenda kushika bunduki wala hakitashika mijeledi, ila kitakwenda mpaka kwenye shina la mateso ya Myahudi. Nifuatilie vizuri hapa, mnanielewa vizuri? Wakati huo 1/3 ya dunia nzima inatawaliwa na dola la Kirumi. 1/3 ya dunia yote inatawaliwa na dola la Kirumi, iko chini ya dola la Kirumi. Ila Yesu alijua kuna kitu chenye nguvu cha kuling'oa kutoka kwenye mizizi lisitese watu tena, ila hakikufanana na vile walivyotaka wao. Nifuate vizuri. Basi wale 12 wakaungana na wale 70 pamoja na wale wengine wanaosalia 120 wakapokea Roho Mtakatifu. Baadaye wote waliofuatilia injili ya mitume wakapokea nguvu za Roho Mtakatifu. Baadaye Mungu akaona Yerusalemu nzima imependeza. Wathiolojia wanasema wakati wa mitume nusu ya Yerusalemu nzima ilikuwa imeamini. Yaani baada ya ile nguvu ya Roho Mtakatifu kuteremka pale, kabla ya kitabu cha 13 cha Matendo ya Mitume ambapo Petro anakabidhi kitabu hicho kwa Paulo mtume kwa maandishi, nusu ya Yerusalemu ilikuwa imeamini. Na Mungu akaona ana jeshi la kutosha, akaichafua Yerusalemu. Mateso yakazidi. Maandiko anasema wale jamii ya waaminio waitwao ndugu au wanafunzi wakatoka mle Yerusalemu, wengine wakaelekea Antiokia ambayo ni Uturuki ya sasa, wengine wakaelekea pande mbalimbali. Wakifika kule walikuwa na kazi moja ya kuineza ile injili na kudhihirisha matendo makuu ya Mungu. Habari hizo zikawakwaza, lakini mitume hawakuondoka pale Yerusalemu. Kwa ilibidi Mungu ainue mtume mwingine atakayefanya kazi nje ya Yerusalemu, maana wale walikusudia wanalisafisha lile jiji lote. Yaani nusu nzima wameokoka, lakini bado wanaona kazi hatujafanya, wanataka jiji zima liwe safi. Na hiyo ndio kazi tutafanya mimi na wewe. Tanzania itaokolewa. Nasema Tanzania itaokolewa, Afrika itaokolewa, dunia itaokolewa. Mimi na wewe tupo, tumepandwa kwenye mafuta haya kwa makusudi. Tanzania itaokolewa. Mwambie mwenzako chachu kidogo iuchachua donge zima. Basi zikaanza kesi pale, kamkamata kina Petro, kakamatwa, kapelekwa kusikilizwa. Ameshasikilizwa sikilizwa sana hapa Yerusalem kwenye mamlaka zilizopo Uyahudi, lakini ikaonekana shauri lao ni gumu kwa sababu Warumi wakiangalia kwa sheria zao na taratibu zao, wale watu hawajavunja sheria. Lakini sasa lile dola linatawala kwenye nchi ambayo inaongozwa na Torati ya Musa. Kumbuka Torati ya Musa ndio ilikuwa katiba ya wakati wao. Walikuwa hawana sheria na katiba zingine. Sheria na katiba wakati huo ilikuwa inatumika nini? Torati ya Musa. Basi sasa hapa tukifanya hivi, hata hivyo hapatapatikana justice, kwa sababu wanaotaka haya yafanyike ni hawa hawa ambao wao wana sheria zao, wakati sisi tuna sheria za taifa, na hawa watu wana ushawishi mkubwa sana, watu ambao wanaweza wakateka nusu ya mji ukaamini imani hiyo ambayo hawa wazee wamekaa miaka mingi bila kuona hayo. Lazima wasage meno. Hasa wanakwenda kupelekwa Rumi kwa ajili ya kwenda kusikilizwa kesi zao huko. Kienda Petro na baadaye akaenda Paulo mtume, wakauawa huko na kadhalika, na wengine wakaenda mataifa mengine. Hawa jamaa wawili Mungu aliruhusu waende kesi zao zikasikilizwe wapi? Rumi yenyewe, makao makuu ya dola. Mashauri yao yakasikilizwa, lakini katikati ya mashauri yao wao walikuwa, ukisoma habari zao, wao wanahubiri Injili na kueleza habari za toka Torati ya Musa mpaka habari ya Kristo Yesu na uweza wake, kufa kwake na kufufuka kwake na kazi zake. Kwa wao walikuwa kazini wakati wenzao wao walikuwa rohoni wakati wenzao wanaendesha kesi. Wao wanafanya kazi ya Kristo wakati hao jamaa wako kwenye kesi ya mahakama. Uamsho walioupeleka haukuiacha Rumi yenyewe salama. Waliokuwa wanahoji na waliokuwa wanasikiliza, wengi wao wakachomwa mioyo yao, wakawauliza tutendeje ndugu zetu? Wakawaambia tubuni mkabatizwe mtaokolewa. Bwana, lakini haya ndio yaliyokuleta, lakini unayoyaongea. Wanazungumza wanatheolojia kwa sababu Petro alikuwa amebeba mafuta yasiyokuwa kawaida ya uamsho wa Roho Mtakatifu. Kwa alikuwa yeye alikoselo alikowekwa, watu wanatoka wanatetemeka, wengine wanatoka machozi, wengine yani wanaashiria kuna kitu wamekutana nacho. Sasa anadharau yule askari, wengine sasa, wewe unalizwaje na mfungwa wewe? Yaani mfungwa ndio anakufanya unatoka umekunja mikono namna hii, umebadilika wewe, ngoja mimi niingie tuone. Akifika pale akianza kuongea naye Roho Mtakatifu rapa katika talakato, akitoka hivi anasema jamani, mimi nimeokoka, nampenda Yesu, mimi ni wa Yesu. Sasa wewe vipi bwana, ngoja mimi komando mwenyewe nimepambana na kila aina ya watu, ngoja niingie. Anaingia yeye ndio anatoka machozi na makamasi, anasema jamani, nilichokiona Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha. Hey! Mwambie mwenzako chachu kidogo, huchachua donge zima. Alionekana sasa Petro anaweza akaiconvert ile Rumi yote ambayo ndio kiini cha utawala wa wakati ule. Awamuwahi huyu tayari wakati huo watu wameamini na wamejaa. Waamini ni wengi, kila aliyesikia sauti yake aliamini. Ikawa tishio huyo isije ikawa shida hivi, wakamuua. Akasema tunamsulubisha huyu. Ndio ilikuwa adhabu ya Mrumi. Adhabu ya Mrumi ni kusulubisha, haikuanzia kwa Yesu. Ndio ilikuwa adhabu yake, kuwekwa kwenye msalaba, gongwa msumari mkono wa kulia na wa kushoto na miguu. Ndio ilikuwa adhabu ya Mrumi. Akawasia, akamwambia msifanye kama ilivyo desturi yenu, maana hivi ndivyo mlivyomuua Bwana wangu. Na wasihi mgeuze msalaba, kichwa kiwe chini, miguu iwe wapi? Yaani anajua kazi akakubali. Kumbe amewaingiza kwenye mtego wa kiroho na wa kinabii wa kupindua lile dola. Kichwa chini, miguu dola lile lile. Miaka 200 baadaye anaibuka Mtakatifu Konstantino, anasema Ukristo ni dini halali, mtu yoyote duniani na kwenye utawala huu asiye akaigusa dini hii. Yeye mwenyewe akaamini na sehemu kubwa ya utawala wake ukawa umeamini. Miaka 200 tena baadaye kaja mtakatifu mwingine, si ndio eh? Theodosius akasema toka sasa kwenye utawala mzima wa Rumi na mataifa yote tunakotawala, dini ya serikali ni Ukristo. Kichwa chini, miguu. Anayesulubisha amegeuzwa, ndio amekuwa nani? Ndio amekuwa mwinjilisti namba. Na mpaka leo huwezi ukaiondoa Rumi kwenye historia ya kanisa na uamsho. Huwezi ukaiondoa Rumi. Lakini kilichofanyika, Mungu akaibadilisha. Badala sasa ya kutorment watu kimwili, wakageuka kuwa injili. Ndio zile nguvu za majeshi zikapukutika, ikabaki nguvu za umishonari. Kwa hiyo ukawa ni umishonari wa Rumi dunia nzima. Swali, Leo Rumi inatesa Israeli, inatesa maeneo mengine. Yesu alijua anachokifanya, kwamba kuna chachu nitakupa, hicho kinachokusumbua usiwe na wasiwasi, kitaporomoka, kitababuka, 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 kitapasuka, kitapasuka, kitaanguka, nitakigeuza, kitanitumikia. Nasema na mtu fulani hapo. Nasema na mtu fulani hapo. Mwambie mwenzako Yesu anaweza. Ila una chachu kidogo. Kama unayo kidogo, isambaze. Dola litaanguka tu. Kile walichokuwa wanasema Yesu kiangushe hiki, alikiangusha, wala sio kwa njia waliokuwa wanafikiria wao. Hakuchukua upanga wala upinde, ila uamsho tu, kinywa tu kilisema, watu wakageuka, mpaka wafalme wakatubu na wakawa wainjili wa kwanza. Kazi hii ifanye nini? Ifanyike. Mwangalie mwenzako usoni, mwambie ukichukua chachu kidogo leo, huo unaofikiri ni mlima utayeyushwa, utaanguka. Wafalme watatangaza kwamba hiki ulichonacho ndio kitu halali cha kutumiwa kiserikali, kiimani, kimaisha, kifamilia na kiuchumi. Ndio jibu pekee. Ingawa baadaye walikuja kuutumia Ukristo kwa fitina, ila Yesu huwezi ukamtumia kwa fitina. Huwezi ukamtumia Yesu kwa nini? Kwa fitina. Huwezi. Huwezi. Na mpaka leo kazi aliyokuwa anaifanya na kikundi cha jumla ya watu 120 wakikusanyika wote wale wa ndani, yani wale watatu wa ndani, 12 wale 70, jumlisha idadi yao yote, maana wengine wanaingia huku huku ni 70, lakini jumlisha nao 12 ni watatu, lakini wametoka kwenye wale 12. Chukua wale 120 tu ndio wametia kibiriti dunia nzima leo. Yesu kwenye data statistics za watu maarufu duniani kuwahi kuishi duniani, Yesu ameendelea kuongoza kwa wakati wote, kuanzia karne Yesu anaondoka mpaka sasa. Yesu ndio mtu anayetajwa na kufahamiwa na kuaminiwa na watu wengi zaidi kuliko mfuasi mtu mwingine yoyote. Na Biblia ndio kitabu pekee maarufu zaidi kuliko kitabu kingine chochote. Mwambie mwenzako chachu kidogo. Kwanza nina habari njema. Yaani nilikuwa nimeisahau, ila nimefika hapo kwenye umaarufu wa Yesu na wa Biblia nikaikumbuka. Kwamba kuna taasisi ambazo zinafanya mapitio ya kupitia redio zinazosikilizwa zaidi nchini. Kwa hiyo Tanaki FM Radio kwa redio za dini ndio redio ya kwanza inayoongoza kwa kusikilizwa zaidi hapa kaskazini. Ni redio ya ngapi? Ya kwanza. Mwenyekiti, una karatasi, una printed paper? Iko kwenye simu, nitaiweka kwenye mtandao, mtapitia, mtaiona. Na kwa jumlisha sasa na zingine zinazopiga bolingo ya Zambe na kadhalika na kadhalika, ni redio namba ngapi? Namba 3. Na hii redio ina miaka mingapi? Haijafika miwili, ni mwaka na kiasi. Mpaka mwezi wa 3 mwakani ndio inatimiza miaka mingapi? Sasa sikilizie, ikiwa na miaka 10 itakuwaje? Mwambie mwenzako kile kilichotokea kule Urumi ndicho kitakachotokea hapa. Chachu kidogo itachachua donge. Keti. Mwambie mwenzako tunamshukuru Mungu. Tanaki haina miaka miwili bado, haijatimia. Ila kwa redio za dini ndio inayofanya nini? Ndio inayoongoza.
Najumlisha sasa na wakata viuno na wauza bia na wauza pombe, jumlisha wote ni namba ngapi? Namba 3. Nitaweka ushahidi nikitoka tu hapa nikumbushe. Na wengine wote wanafanya nini? Wanafuata. Haya ni mafuta. Mwambie mwenzako haya ni mafuta. Mwambie mwenzako hatujabeba maziwa. Mwangalie vizuri, mwambie hatujabeba maziwa. Tumebeba mafuta. Hatujabeba maji. Tumebeba mafuta. Kaa mbali. Danger, hatari. Yanalipuka. Yanalipuka. Kaa mbali. Sisambazi maziwa. Ninasambaza nini? Mafuta. Kaa mbali. Hatari. Danger.
Hatari.
Hey! Pokea chachu inayosambaa. Pokea chachu inayoenea. Pokea chachu inayosambaa. Pokea chachu inayoenea katika jina la Yesu. Keti. Na ukiiweka sasa ukajumlisha. Ukifanya nini? Jumlisha matakataka yote, achana na zile za hapa sasa Kilimanjaro kaskazini. Jumlisha sasa TBC 1 iwepo, TBC FM iwepo, Clouds iwepo, EFM iwepo, Wasafi ikiwepo, nitawekea ushahidi. Jumlisha hizo zote, Tanaki FM ni namba 10. Tanaki FM ni namba ngapi? Namba, yani hapo wazungusha kiuno, wanaokata bega, wanaokata nini. Yani hapo umeweka mtu anayekata chochote kinachotakiwa kukatwa, kimefanya nini? Kimekatwa. Ila namba ngapi? Namba 10. Nitakuwekea hiyo document mtandaoni nikimaliza ibada hapa, ili uweze kuiona na tumtukuze Mungu pamoja. Isipokuwa sijaridhika kwa wale watendaji wa Tanaki FM Radio, sijafanya nini? Hongereni, lakini sija. Hii chachu hii inatakiwa ikiwekwa mahali hivi, inatakiwa isambae kweli kweli. Haya ni mafuta, sio maziwa. Wewe mwambie wenzako, kaa mbali na hii gari, ni gari ya mafuta, yanalipuka. Haya yanalipuka. Sio kaona hali nzuri kwa nikachote kiolela olela. Haya baba yanalipuka. Kaa nayo. Oh. Yaani sitaki kuiona Biblia kwenye maandishi tu. Nataka nikikuangalia nione Biblia imetimia. Nikiona uchumi wako nione Biblia imetimia. Tunataka chachu kidogo. Mwambie wenzako chachu kidogo ichachue donge zima. Mtoto wa mwaka na nini na miezi, mpaka mwakani mwezi wa 3 ndio anatimiza miaka mingapi ya kuwa hewani na kusikika. Ninachokiona ni Biblia ikitimia. Ufalme wa Mungu utafananishwa na mwanamke aliyeshika nini? Chachu kidogo, akaenda kwenye donge linaloitwa Tanzania. Oh, pole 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 pole. Kumbe ni donge la ngano eh? Donge linaloitwa Afrika. Oh, samahani. Donge hili linaitwaje vile? Dunia. Akaweka nini? Alafu akaondoka. Aliporudi tena, taarifa za kuaminika na za kiutafiti zinaonyesha kwamba imefanikiwa kuchachua donge. Hii kitu inalipuka wewe. Weka mbali na watoto. Mwambie mwenzako weka mbali na watoto. Haiuzwi. Kumbe kuna watu walichungulia bwana kwamba ndio inayo Wakataka kuja kusafanya mambo yao. Mungu awabariki wazee wangu. Kuna mtu alikuja na mamilioni yake anasema eti nimpe Tanaki FM. Nikamwambia shida ya hela sio kwamba sina shida ya hela, lakini siwezi kukwambia kwamba nina shida. Utaliona vibaya. Haiuzwi. Weka mbali na watoto. Hifadhi mahali salama. Mwambie mwenzako Yesu anatenda. Chachu kidogo ulionayo ikachachue donge zima. Mwisho kabisa, namba 4, ufalme wa Mungu umefananishwa na kibarua yule. Ni kibarua, muita mtu lakini ni kibarua. Alikuwa anafanya kazi kwenye shamba la bosi. Katika shughuli alizokuwa anafanya, sijui alikuwa anachimba shimo la mgomba au la kuweka mti, hatujui anafanya nini, lakini akagundua kuna hazina ina mali. Akaichungulia akasema, nikibeba ninaweza nikawindwa nikauawa. Ngoja niweke mpira wapi? Chini, nishinde kwa halali. Akafukia. Akaenda akamwambia bosi, hivi shamba mtu akitaka kuinunua unaweza ukauza bei gani? Akasema lipi? Ile kule chini. Ah, ile nitauza kwa kiasi hiki. Sema, je, unaweza ukaniuzia? Sema hutaweza bwana. Sema nimelitamani sana na nimefanya kazi hapo shambani, naomba niuzie. Wewe bwana, kama utaleta hiyo hela nakuuzia. Yule anasema akaenda. Sababu alikuwa ni maskini wa watu ambaye na msisemage maskini wa Mungu, Mungu hana maskini, ni maskini wa watu. Ni maskini wa sio maskini wa Mungu, maskini wa watu. Kaenda akauza vyote. Bila shaka alikuwa na vichache. So unajua kuna mtu hapa anaishi kwenye jiko, kwenye chumba, hapo hapo ni jiko, hapo hapo ni store, hapo hapo ni sebuleni, hapo hapo ni wote tumetokea huko mwanangu, sio na wasiwasi. Wewe ni chembe ya haradali utatoboa. Yaani ukiamka hivi usiku ukimshukuru Mungu ili alfajiri ili uondoke kwenye shughuli zako, unaona mali zako na utajiri wako. Sasa ulikuwa hauko peke yako mwanangu, ulikuwa na mwenzako. Akaenda akauza vyote, kajiko ka gesi kapiga bei, sijui kitu gani kauza. Sasa wakati huo hamna hivyo, lakini vitu alivyokuwa navyo akauza, akapata hiyo pesa inayotakiwa, kaichukua. Anataka kushinda kwa halali. Akaenda akamwambia bosi, bwana ile pesa imepatikana. Bwana, sio kwa umeiba bwana. Hapana bwana, ile shamba nalipenda sana bwana, naomba tuandikishiane. Bosi, na samahani kidogo, kwenye kipengele hapa tuongeze kwamba kama labda kuna mti, visiki au mali nyingine yoyote iliyoko shambani ni ya kwangu mnunuzi. Ah, nimeshakwambia tuandike tu hivyo tusainiane. Hebu muite na mwenyekiti, muite na mwenyekiti wa mtaa, muite na wajumbe. Nitatoa hela ya kikao. Ah, bwana umetoa wapi hela? Hamna shida. Hela ya kikao nitafanya nini? Nitatoa. Hebu mwanasheria kama yupo atusaidie bwana, muhuri na nini. Unajua haya mambo kuna watoto na nini, hebu wagonge na nini. Anajua mzigo uliopo. Kwa hiyo hataki kufanya makosa. Bwana, kama ikitokea kuna bakuli, kuna sufuria, kuna chochote kisiki, kuna nini, bwana ni vya kwangu, si ndio bwana? Haya matakataka kwanza nikwambia uyaondoe, hukuyaondoa. Ah, mengine niliyaondoa, mengine sikuyaondoa. Basi bwana, kwa sababu ni la kwako, utaangalia utakavyofanya tuweke. Yaani kamaliza. Biblia haielezei historia ya huyu jamaa baada ya kununua ile shamba. Hapa ndipo nitakapoenda kumuulizia Mathayo. Kwa nini umetunyima huu uhondo? Huyu mtu aliponunua tu shamba, mbona hujatuambia aliendesha gari gani? Aliishije? Lakini Biblia inasema ndio ufalme wa Mungu ulivyo. Mwambie mwenzako leo ni kibarua, ila kwenye shamba analofanyia kazi kuna hazina yake. Mwambie mwenzako leo ni mwajiriwa, ameajiriwa, ila hapo ofisini Mungu atampa hazina. Leo ni mfanya biashara, kwenye shughuli zake na mihangaiko yake, Mungu atamuinulia hazina. Sikiliza, usikate tamaa. Hapo ulipo Mungu atakutoa. Leo uko hivyo, katikati ya shughuli zako, katikati ya imani yako, katikati ya maombi yako, katikati ya ibada zako, katikati ya sala zako, Bwana akukutanishe na hazina. Bwana akukutanishe na hazina. Bwana akukutanishe na hazina. Pokea! Keti kidogo, nasema na mtu fulani hapa. Mwambie mwenzako ongezeka. Kuwa na ongezeka. Kuwa na ongezeka. Kuwa na ongezeka. Sibaki hapo ulipo. Vijana kuweni. Umesoma sawa, lakini panua akili yako. Panua ubongo wako. Bado una nguvu, soma. Mimi mbona nasoma? Nina mambo mengi, nina kazi nyingi, lakini niko darasani nafanya nini? Ninasoma, niko chuoni. Wewe usijikatie tamaa. Somaga, chukua ka masters weka. Chukua ka degree kingine weka. Ka certificate bandika. Kuna wakati vitahitajika. Kuna wakati Mungu anataka kuinua, ila ataulizwa CV yake ikoje. Mwambie mwenzako ulivyo leo, usibaki hapo ulipo. Soma. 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 Ongeza ufahamu na maarifa. Jua vitu ambavyo vingine una kazi navyo leo na vingine vinaweza vikahitajika mbele. Soma. Mfanyakazi una muda, unaweza ukafanya Open University, zimewekwa kwa ajili yenu. Fanya Open University ukiwa bado una nini? Una nguvu. Soma. Jiongeze, jisogeze mbele. Jisogeze mbele. Kuna fursa sasa hivi wanaosoma hapa na ni Open University, nyosha mkono. Masters degree nani nani yule yuko kazini huyo anasoma. Mwingine nyosha mkono. Wasomi nje ya vyuo, si ndio? Nafasi, so, ongeza vitu, ongezaga. Ongeza, vitahitajika. Kuna siku hayo mavyeti yatafanya nini? Yatahitajika. Yatakusaidia. Yatakuongezea vitu. Am I having a people in this place? Am I having a church in this place? Kuna pepa unaandika kwenye mavyuo haya. Unaandika pepa nzuri, unaandika presentation nzuri. Unakuwa unafanya part time nani job ya kufanya tutoring ama ya lecturing online. Lakini watakuuliza bana, vyeti viko wapi? Umekaa pale, umekalisha wasomi pale, unawasomesha. Lakini ulitokaga shule kitambo, lakini ukaamua kujirudisha. Ongeza kidogo. Mwambie mwenzako kama umekaa na kijana, mwambie usijikatie tamaa. Na kijana hapo nazungumzia wale miaka hata miaka 45 hapo, pigeni shule. Au wengine wanaweza kusema kichwa kimefloat. Lakini kama unaweza weza hata wale wa 50 50 hapo, ukapiga piga kidogo, si ndio? Ma online ni kibao, ma Open University yamejaa. Sema sasa hivi unawaza vikoba, unawaza kitu. Na mambo ni magumu wakati mwingine. Mimi mwenyewe juzi nusu niwaandikie, naomba muombe masomo yangu. Ila mniombee na mimi. Mwambie mwenzako sogea mbele. Usiishie hapo. Oh baba, siku hizi hakuna kazi na nini, zipo. Hazipo kazi huko nje, ila kwetu sisi wana wa Mungu kazi zipo na zinapatikana tu. Tutasukuma watu na vitu mpaka mwanao na wewe mwenyewe uwe kazini. Sogea kidogo. Amen. Mwambie mwenzako jiongeze. Ongeza ufahamu na maarifa. Msiwaze usharobalo tu, mabinti unawaza urembo tu. Si ndio maana bosi asipoitikia salamu unakuja hapa na picha yake. Unatetemeka, roho inataka kukutoka. Baba muombe huyu mtu anipende. Baba, si una unachotaka kufanya. Umetoka ofisini, si uweke vibroila kidogo hapo.
Siweke kamradi kidogo kama mikungu mikubwa ya ndizi ile, na usijizoeze kuiuza, usijizoeze kuila, ili uanze kufurahia kutengeneza vihela vyako, hata kama haviwezi kukupeleka popote, ila zoesha mikono yako kutengeneza pesa. Daudi anasema Bwana ameifundisha mikono yangu vita, naweza kuupinde upinde wa shaba. Sasa Daudi si ni mfalme, angejifunza kuvaa mavazi ya dhahabu na dhambarau, ila Mungu alimfundisha vita, ajifunze kupinda upinde wa nini? Wa shaba, kwamba siku ufalme sijafikia au umekataa, upinde wa shaba utafanya nini? Utanisaidia. Ukitoa tu vyeti, hawa vijana wenu hawa waangalieni, muangalie usoni, mwambie tukitoa vyeti una nini? Muangalie usoni, mbona nyinyi muangalie? Niachie hao wazee, usianze kuwa disturb. Nimesema tafuta kijana. Mwambie wewe tukitoa vyeti una nini? Sawa umelefuka, bado ukiondoa urefu na ndevu una nini? Maana umetufugia udevu. Umetufugia nini? Sawa unashindana na mimi, hamna shida, tushindane. Ila ukitoa udevu na urefu una waangalia vijana, mwambie una nini wewe? Tukitoa huo urefu ulionao na handsome, wanaji handsome nini? Handsome boy. Tukitoa handsome boy, haya tuseme wewe sio handsome, una nini? Unang'ata ng'ata midomo tu. Kikutana na kijana wa kanisani anang'ata mdomo, piga kofi. Kwa nini? Mwambie nimetumwa na baba. Uwe mtu wa thamani. Ukiongea tunajua. Yaani mdomo ukifunguka unajua kuna binti wa ufalme anaongea. Kuna kijana wa ufalme anaongea. Kuna mtu ambaye yuko kwenye ufalme anawaza kifalme, ana mawazo ya kifalme. Jua jua vitu kama kijana jamani. Jua jua nini? Mwambie zako jua jua vitu kidogo. Siasa jua kidogo. Utawala jua kidogo. Mambo ya maendeleo na uwekezaji fahamu kidogo. Mambo ya kilimo na jua kidogo. Unashinda hata kuongea na watu sasa. Yaani muda wa mazungumzo huna cha kuongea zaidi ya kusema mimi ni mzuri, mimi ni mzuri. Mimi ni handsome boy, black beauty. Wanaitaga wale weusi wa kiume wanaitwa nini? Black beauty. Black beauty ni upande wa pili. Oh, samani. Wa kike ndio black. Haya, tukiondoa hicho ni kizuri, Mungu akubariki, amekuumba vizuri. Haya, tukiondoa hicho una nini? Eh? Okay, tuondoe wigi ulilovaa, tukunyoe kipara. Wigi tuondoe, tukubakize na nini? Na kipara. Tukuvalishe nguo tutakazopanga sisi, sio utakazopanga wewe. Na kumbuka mimi niko madhabahuni mtakatifu wa Bwana. Kwa hiyo nitakupangia nguo zinazoendana na utakatifu wa nini? Wa Bwana. Unaajirika wewe? Kazi unapata? Eh? Utapata hela wewe? Nikuoteshe nyusi kama za kwangu, ziwe nyingi kama hizi. Usizipige hiyo nani yako, unaburuzaga nani wembe. Usiburuze nyusi wembe. Usitumie nini mnawekaga? Kungu. Mbali na kungu na macho yako ya kutaka kutufia, Mungu akubariki macho mazuri. Una nini mbali na hayo macho? Sasa unaongea na vijana unajikuta kwamba hakuna chochote kichwani wala mikononi, hana uzoefu wala hana ujuzi. Amna zile vitu amekalili bookkeeping sijui hizi, yani ati huku nje money is a solution of all. Can you make money?
Unaweza kutengeneza fedha?
Okay, wewe ni mzuri ila unaweza kutengeneza pesa? Sawa, wewe ni mrefu, handsome, una udevu, tunashindana. Mungu akubariki. Mbali na udevu na urefu, unaweza kutengeneza pesa. Tukisogeza vyeti pembeni, Unaweza kuweka pesa mezani mke wako akasema nimeolewa? Maana mke wako ni mjane. Mke wako ni nani? Ni amefiwa, ila wewe ni maiti inayotembea. Subiri nikupasue, usiondoke. Mkurugenzi wa utawala, mtu asipite mlangoni na anaenda chooni asindikizwe. Tulieni hapo. Mke wako amefiwa na mume ambaye bado huyo mume yuko anafanya nini? Anatembea. Ni maiti inayofanya nini? Bali na udevu, bali na urefu, bali na uhandsome, bali na kitambi, unaweza kutengeneza pesa. Hii dunia ni ngumu bila pesa wewe. Na hapa ndio watakaposema, oh, mnaenda kuambiwa mambo ya pesa. Ndio. Utaka niwaambie kuhusu nini? Wewe niongelee hela hapa kidogo. Maana tuseme tukasema chembe ya haradali ni pamoja na kwenye kutengeneza. Wewe ni kama maiti. Baba, niombee kibali kwa wife ili wife aendelee kufanya nini? Kunipenda. Sawa, nakupenda. Watoto watasomeshwa na nani? Akikupenda, nani atajenga nyumba ya familia? Akikupenda, nani ataandaa urithi wa watoto? Akikupenda, nani atamtunza huyo mwanamke? Hapo naweza kusema umri unasogea. Yaani mke wangu ulikuwaga binti, sasa hivi yani ni kama unazeeka. Si humtunzi. Hakuna mwanamke mbaya, inategemea kwenye mikono ya nani? Tulieni, mwanaume asinyanyuke. Hata kushangilia unaweza wakatoka. Hata kushangilia, kaeni chini. Hakuna mwanamke mbaya, inategemea kwenye mikono ya nani? Wewe mke wako anavaa nguo hatujui mbele ni wapi, hatujui nyuma ni wapi. Hapo nguo aliyovaa hiyo asubuhi wakati anavaa ameingiza sehemu, akagundua kwamba hapo alipoingiza ni tobo sio mkono, akatoa. Ndio akapitisha kwenye mkono sasa. Alafu unasema nimeona mabinti wamependeza. Baba nisaidie, natamani mabinti. Sio unatamani mabinti, unapenda vitu vizuri ila cha kwako huwezi kukitengeneza. Tengeneza kitu chako kipendeze. Leo tuna vijana wa kiume hovyo. Umeoa mtoto wa kike na wewe ndio unayemtegemea kwa kila kitu. Baba mwenye nyumba anakuja kudai kodi, alafu unamwambia mke wako nenda kaongee naye. Baadaye usije ukaja ukanililia. Haiwezekani. Wewe umeoa mtu ametoka kwake, kwao walikuwa wana maisha. Hiyo pesa anayokulisha wewe na kukuhudumia atakiwa ajenge ndugu zake na kufaidisha ndugu zake. Umekaa hapo kama mzigo wa hasara, umelemea kama Misri kwenye migongo ya Israeli. Na hata kushuka ushtuki. Huko tu kwenye remote ya TV hivi unagombania na watoto remote. Wenzako wanatengeneza pesa huko, wewe uko hapo unagombania. Kazi ni kulala na kutoa sauti zisizo na tafsiri. Ndio maana hao uliokutana nao huko wanatujumlisha wote. Wanaume wote ni wa mama mmoja. Wewe tuheshimiane. Mwambie wenzako tafuta pesa. Pigana, pambana, fanya chochote, ongezeka, kuwa. Kazi imekataa, piga mchongo mwingine, piga kitu kingine na kingine. Usishikiwe akili kwamba kazi imeshindikana basi umefia hapo. Wanaume wenzako 22 uwanjani wanatengeneza pesa pale. Kocha anatengeneza pesa pale, analipwa kwa wiki. Wako kazini, wewe unasubiri kugongea bia, bia ya kugongea ndio unaiangalizia nini? Yaani bia, yaani mwanaume mwenzako anakununulia bia mwezi mzima na ndio unaangalia nayo nini? Na kila siku unapatikana, hata siku moja huko busy. Ukiambiwa leo cha wapi? Magogini. Leo wapi? Arusha moja. Aisee, una nafasi kwenye gari. Huna ratiba, huna utaratibu, kila siku upo kwenye misiba. Misiba ndio angalau unavizia vizia huko. Hata nguruwe umeshindwa kufuga. Haya, nguruwe ni wa gharama. Umeshindwa kufuga hata mbwa ili uuze vitoto vya mbwa German Shepherd. Usicheke, usiletee mzaha. Niko kazini hapa. Wewe mbwa umeshindwa kufuga mbwa. Watu hawanunui mbwa. Fuga basi paka kama wanazalishwa. Wananunuliwa pia. Paka ananunuliwa. Jamani, kumbe kuna biashara mpaka za paka. Kitu tumue basi. Ionekane kwamba baba anapambana ili angalau hata familia ikipiga magoti iseme Mungu bariki kazi za mikono za nani? Kazi za mikono huna. Mikononi hamna kitu, kichwani hamna kitu. Unataka kuheshimiwa. Acheni kukandamiza wakina mama. Kwani unalipia kodi kwa mwanaume? Nauliza, unalipia? Kuna mtu analipa kodi mamlaka ya mapato bwana? Kama mimi ni mwanaume, kwani nimekuja kulipa kodi ya mwanaume? Sasa kwa nini uheshimiwe? Baba ni kichwa. Si ndivyo wazee wetu walivyotulea sisi? Au wazee si ndivyo walivyotulea sisi? Wewe umeoa kasichana umekaweka ndani. Unasubiri visimusimu vya Vya kugongea gongea, na bado una ujasiri wa kutongoza msichana mwingine. Yaani akili yako inapo kuonyesha kwamba umekufa kabisa wewe. Huyo walioko nyumbani huwezi kumwangalia, bado umetongoza mwanamke mwingine. Yaani uko yaani huna hali, huna mali. Yaani unaweza kufuata mwanamke msichana mwingine ukamtongoza ukamwambia baby we mzuri. Unajua ametunzwa wewe. Ngoja ingie kwenye mikono yako uone atakavyochakaa. Mwezi mmoja amechakaa, ameisha, ndio atajua kwamba wewe ni chuma ulete. Hawa wazee wametulea sisi, tulikuwa tunawaona baba anachelewa kurudi sio kwa sababu yuko baa. Anapambana na haya maisha, watoto wasome, watoto wafanikiwe, watoto wafaulu. Ana vitu ambavyo anaweza akasema nauza ili shamba ili ada ipatikane. Wewe sasa hivi unaweza ukauza nini? Wewe utauza nini? Utauza ndefu hizo wewe? Nyie mnaofuga fuga udevu kama mimi. Utauza udevu? Okay, wazee wetu walikuwa wanasema naweza nikauza ng'ombe, si ndio eh? Au nikate miti niuze miti ili watoto wafanye nini? Wewe unaweza ukauza nini sasa hivi wewe? Na bado umetoka kutongoza mwanamke jana. Na hapo unasubiri ibada iishe uangalie meseji yake. Vocha amenunua nani? Mke wako. Shetani ashindwe kwa jina la Yesu. Huwezi ukawa mnyonyaji kiasi hicho. Mapenzi huwezi na hela huna. Hata kumwambia mke wangu pole na kazi, karibu darling, huwezi. Na hela kumpa. Kwa hiyo tukiona kila suruali tuiheshimu kwa sababu ni nini? Hii ni maiti inatembea. Huyu mwanamke apige ukunga watu waje. Kuna msiba hapo nyumbani. Kichwani hamna kitu. Hata ukiongea hamna cho. Maana kujifunza hutaki, umekalia ubishani wa mpira. Unabishania nini? Mpira. Kuna mashamba Mabogini hutaki kusikia. Kuna mashamba sijui West Kilimanjaro hutaki kuambiwa. Wenzako sijui wana mashamba wapi kwingine njia panda, hutaki kusikia hicho kitu cha mashamba. Mimi sio mtu wa mashambani, mimi nina degree yangu. Na hali yako ikiwa hivyo usilalamike lalamike chakula sijui tunakula dagaa tu. Unataka ule nini? Gonga hizo hizo. Tena hata hivyo wamekuhurumia. Unalalamika kila siku dagaa, kila siku dagaa na samaki, dagaa na samaki. Badilisheni jamani. Wanabadilisha nini? Anayebadilisha ni wewe au ni yeye? Umekaa msalaba si msalaba, mzigo si mzigo, jaribu si jaribu. Yaani huyo mama kukaa tu na wewe mpaka wazeeke. Mungu tu ampe kibali ingie mbinguni. Hayo mengine asiangalie. Yaani kwa kukuvumilia amwambie ingia, najua ulioyapitia mwanangu, ingia. Hayo mengine tutafumba macho. Maana wewe mwenyewe unajua, wewe mwenyewe ni mcheza rafu na familia huhudumii na uvivu umejaa kama wote na una mdomo wa gubu haijawahi kutokea. Ukifungua mdomo wa lawama watu wanasema leo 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 tunalo leo. Lakini kwa sababu Biblia inasema basi mheshimu mume wako, basi mama watu wanakuja kanisani sasa inabidi tu sasa elewe. Na mimi akija naombea amani ya ndoa. Lakini sasa mwanamke anajiuliza, ndoa baba, ndoa gani? Ya mwanaume yupi? Huyu. Ndio atajua kwamba amekumbana na chuma ulete. Nilikuwa nawatania tu. Yaani kipengele hiki, hii mbegu lazima nikaile. Ni mbegu pekee iliyodondoka kwenye kipengele hiki. Sema Yesu nisaidie. Mwambie mwenzako kuwa naongezeka. Zidi katika nchi. Ni kweli tunapitia mambo mengi na wakati mgumu na majaribu mengi, lakini usikubali kukaa chini. Kapambane tu. Ukianguka mara saba inuka tena. Anza mara ya kwanza kuelekea mara ya saba tena. Na kuhakikishia hakuna mkono unaoingizwa chini ardhini ambao hautatoka na hazina baada ya leo. Ingiza mkono wako kwenye hazina, utoke na baraka tele katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, sema Baba, naunganisha imani yangu na wenzangu. Sauti yako imeenda wapi? Baba, naunganisha imani yangu na wenzangu juu ya madhabahu yako takatifu ulioichagua na kuinua kwa ajili yangu, madhabahu yako. Ee Yesu, sauti yako. Ee Yesu, sauti yako. Ee Yesu, ninakusihi nisibaki vile nilivyo. Mimi ni kama punje ya haradali, kama chachu katika donge, kama juu ya baharini, na kama mtu atendaye kazi katika shamba lenye hazina nyingi. Nikutanishe na hazina, nijazie samaki wa kila aina kwenye wavu wangu, niongeze katika kimo cha uwezo na baraka, hata niwe msaada kwa walio wengi na wakubwa.
Ninakusihi nipe mafuta ya kuchachua kwa chachu hii mahali kote katika jina la Yesu. Toa sauti yako ukiomba, piga makofi ukiomba. Piga makofi yako ukiomba. Mwambie Bwana niongeze, Bwana nizidishe, Bwana niongeze, Bwana nizidishe, Bwana niongeze, Bwana nizidishe katika jina la Yesu.
Jina la Yesu, hazina kwa ajili yako, hazina kwa ajili yako katika jina la Yesu, ukazae na kufanikiwa, kubarikiwa na kuongezeka kwa jina la Yesu. Bwana akutoe hapo ulipo. Rebosha raka santa bayando ikasakatia balatoska meshakaya bababusa mantopalikatalakatia. Usinyamanze, fungua kinywa chako, toa sauti yako ukiomba, nisikie watu wanaoomba. Usikae kimya, usikae kimya, usikae kimya. Mbegu yako itaota katika jina la Yesu. Kufanikiwa kwa mikono yako. Rebosha yasokanta ekatia payata mesopalakakatia mesokobababayando mentaramamosi amando, katika jina la Yesu. Mikono yako itafanikiwa, hiyo mbegu ya baraka itamea, hiyo mbegu ya kufanikiwa itamea kwa
Moyo wangu wakusifu.
Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Umefanya nini wewe?
Mimi ni bwanake
Wewe ni bwana wake.
na namtesa mpaka afe.
Kwa nini unataka afe?
Mwisho mwezi wa 12 lazima nimchukue. Nimekuambia mimi usiku wewe umenizuia nisilale naye, ndio maana mimi namtesa. Wewe umenizuia we. Ni wewe. Ni wewe umenizuia. Sasa kwa sababu ni mke wangu nimelipa na mahari wewe.
Ni mke wako kivipi? Hebu jielezee. Ni mke wako kivipi? Ulimuoa wapi? Sema haraka.
Kwenye ukoo, kwenye ukoo, kwenye ukoo. Nilifungiwa ndoa akiwa na miaka 9. Nilifungiwa ndoa.
Asa akiwa na miaka 9 si alikuwa mtoto, alioaje? Sema haraka. Sema haraka. Haya, na kuamrisha saa hii uondoke kwenye maisha yake. Achilia vyote ulivyokuwa umevishikilia. 1, 2, 3. Free. Thank you Lord.
Rebosha yasokanta ekatia payata mesopalakakatia mesokobababayando mentaramamosi amando, katika jina la Yesu. Mikono yako itafanikiwa, hiyo mbegu ya baraka itamea, hiyo mbegu ya kufanikiwa itamea kwa jina la Yesu. Nyavu yako itakokota wingi wa
Makofi ya Yesu yameenda wapi?
Yesu, umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema, Yesu. Umenitenda mema, umenitenda mema.
Mighty name of Jesus.
Amemponya kabisa, na sasa hivi amekuja hapa, miguu haiwaki tena moto, ni mzima, anamtukuza Mungu wako Baba.
Ufalme wako uje. Namshukuru Mungu. Mimi kwa jina naitwa Elina, nimetokea Machame. Namshukuru Mungu, mimi nilikuwa ninaumwa, mwili wangu mzima ulikuwa una nguvu kabisa. Nilikuwa hata siwezi kufanya kazi yoyote na miguu, na moto uliokuwa unawaka kuanzia unyayo mpaka utosini. Kwa sasa hivi namshukuru Mungu, nilisikiliza redioni, nilipata uponyaji kutoka redioni, na sasa mimi ni mzima kabisa.
Ulikuwa na shida gani mama?
Miguu ilikuwa inaniuma, nilikuwa siwezi kubeba kitu cha aina yoyote kutoka kiunoni kushuka chini, na moto ulikuwa unawaka kutoka hapa kwenda juu. Na nilipokuja kusikiliza kwenye redio nikakutana na mahubiri yako, nikayafuatilia kwa siku 3. Kwa sasa hivi nimepona na ni mzima.
Makofi ya Yesu yameenda wapi?
Man of God.
Tell me something.
Mama huyu amekuja kumtukuza Mungu wa madhabahu takatifu ya Koem. Anasema yeye kwa muda Wa miaka 5, miaka zaidi ya 5, anasema alikuwa akisumbuliwa na mgongo ambao ulisababisha asiweze kufanya kazi yoyote, lakini anasema baada ya kuja ibada ya kuoshwa mikono, alivyooshwa mikono, anasema yale mateso yameisha kabisa na sasa hivi ni mzima kabisa. Baba.
Makofi ya Bwana Yesu ameenda wapi?
Ufalme wako uje.
Vizuri.
Naitwa Costanza Richard Mduma, naishi Moshi mjini. Nilikuwa nasumbuliwa mgongo tangu mwaka jana, nikaenda Mawenzi nikapimwa, nikaambiwa pingili zimeachana. Nikawa natumia dawa bila mafanikio. Ndio nikawa na rafiki yangu ambaye anasali hapa, akaniambia tuje kanisani. Nikaja Jumapili na kweli nilimuona Mungu akinitendea. Nilimuona Mungu akinitendea kwa namna ya ajabu. Baada ya kuoshwa mikono, niliweza kukaa saa ile ile, nikainama, nikainuka, nikaona mgongo hauumi wala miguu haiumi.
Moyo wangu waku sifu.
Ufalme wake uje. Kwa majina naitwa Amos Isaac Nasari, nimetokea Arusha Ngarenanyuki, sehemu moja wanaita Momela. Mimi nilikuwa na uvimbe ambao ulikuwa nyuma ya goti, ulikuwa umekaa zaidi ya miaka 25. Siku ambayo baba alikuwa anatangaza mkesha wa mbingu duniani kwa mara ya kwanza, ndipo siku hiyo nilipopokea uponyaji, baada ya yeye kuelekeza kwamba mtu achukue mafuta aliyokuwa nayo. Nikachukua mafuta niliyokuwa nayo, akasema nipake kwenye paji la uso, nikapaka kwenye paji la uso na kifuani. Baada ya kupaka nikakumbuka uvimbe wangu nao nikaupaka. Alipoanza kuomba ule uvimbe ulipotea.
Mama huyu mateso ya miaka 30 yametoweshwa sasa hivi umemwombea. Alikuwa na presha ambayo imemfanya hata kutembea hawezi, miguu yake ni mizito, imevimba. Ni Jumapili yake ya pili kufika mahali hapa. Sasa hivi baba umemwombea, yale maumivu yametoweka, yale mateso yametoweka, yuko huru baba.
Jina langu naitwa Veronica J. Kweka. Nimetokea kata ya Masama, kijiji cha Sawe. Mimi nilikuwa nasumbuliwa sana na presha miaka 30. Nimehudhuria hapa kwenye hili ibada, lakini leo nimeombewa, miguu naona imesha pona, natembea. Jina la Bwana libarikiwe.
Unastahili Yesu, unastahili Yesu kuabudiwa.
Mighty name of Jesus. Umemfanyaje wewe? Jieleze haraka. Umefanya nini huyo? Nitakupasua pasua. Nimesema wewe umefanya nini? 1, 2, 3. Nendeni kwa adui zake mkawatese. Free. Jesus name. Umefunguliwa. Shika tunda lako. Baba, naliombea tunda hilo likapate kuwa ni chachu katika maisha ya mtu huyu ya kiimani, ishara kama vile alivyoitumia Elisha alivyofuatwa na yule mfalme wa Israeli akimlilia na kusema, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi. Ni nini? Akamwambia ni vita. Ndipo mtumishi wako Elisha akamwambia twaa uta. Yule mfalme akautwaa. Akamwambia chukua na mishale, akaichukua na mishale yake. Akamwambia angalia dirishani, piga mishale. Ndipo akapiga mishale dirishani. Naye alivyopiga mishale dirishani, akapiga mara tatu kisha akaacha. Yule mtu wa Mungu akamkasirikia, akamwambia laiti ungepiga mara 5 au mara 6 ungewashinda kabisa adui zako, lakini umepiga mara 3 tu, angalia utawashinda adui zako mara 3. Leo umeshinda siku nzima madhabahuni, yaani adui asiinuke tena katika jina la Yesu. Ibada hii ikupe matunda.
Matunda ya kiuchumi, ya kifamilia, ya kiafya, ya kiimani. Hilo tunda ni point of contact tu, ni kiunganishi tu. Lakini kutoka saa hii na kutoka leo hii, lolote na chochote utakachokifanya, Mungu akakutendee mema na wema, akakuonyesha baraka zilizokuwa za kawaida, ukale matunda ya kila juhudi, ukale matunda ya kila ombi, ukale matunda ya kila ibada, ukale matunda ya kazi zako zote, ukale matunda ya shughuli zako zote, ukale matunda ya vyeti vyako, ukale matunda ya uzoefu wako, ukale matunda ya juhudi zako, ukale matunda ya uzao wako. Natangaza matunda mashariki, matunda magharibi, matunda kusini, matunda kaskazini, matunda uingiapo, matunda utokapo. Kula matunda ya magoti yako, kula matunda ya kazi ya mikono yako, kula matunda ya imani yako. Mwenye haki ataishi kwa imani. Natangaza ulaji kwenye maisha yako uanze sasa. Saa ya kuvuna ianze dakika hii. Pokea! Natangaza muda wa mlo. Maandiko yanasema wakati ulimwengu ama dunia idumupo, majira ya kupanda na kuvuna yatakosekana. Natangaza majira ya mavuno ya vitu vikubwa. Vuna gari lako, vuna nyumba, vuna kazi, vuna wokovu, vuna uponyaji, mienendo mema, furaha na amani, imani kamili, afya kamili. Pokea! Oh, karapa kati ya lo paratatatiz. Kama linalika, unaweza ukachukua sehemu ya tunda hilo na ukakiri kwamba ibada hii ama jambo hili litanipa tunda la aina hii. Unapokula usile embe kama embe, usile chungwa kama chungwa, ila unakula kile ambacho unatamani kukila. Kama haliliki, usio na wasiwasi, utafanya confession hiyo nyumbani ama ukiwa unaelekea nyumbani, maana mwingine umekuja na fenesi. Umekuja na nini? Utakula matunda. Hilo unalolitamani utalila, utalimiliki, utalipokea. Na tunda hilo likafungulie mirija na system na mifumo yote inayotakiwa isafirishe baraka kuja kwenye maisha yako, ikafungue mifumo ikuletee baraka. Na kama ni kwa mgonjwa, afya kamili, HIV ziyeyuke mbele ya matunda hayo, utasa unyeyuke mbele ya matunda hayo, kansa ziyeyuke mbele ya matunda hayo, presha ya kupanda na ya kushuka yeyuke mbele ya matunda hayo, sukari ya juu na ya chini ikae sawa mbele ya matunda hayo. Natamka neno la uzima na muujiza kwenye hilo tunda, na kokote litakako kwenda mambo mema yatazaliwa na mabaya yataanguka. Mbegu hiyo iliyoko ndani yake ni mbegu ya neno la Mungu. Nawe utakuwa mbegu ya uzima, na kokote utakakoenda utakuwa mkubwa na kuzaa matunda, na matunda hayo yatakuwa makubwa sana. Pokea katika jina la Yesu. Sema napokea, napokea. Sema nakula utajiri. Hicho unachokula, hilo tunda ninaligeuza, sio passion tena, ni utajiri, ni kazi, ni mpenyo, ni uzao, ni biashara, ni kazi, ni heshima, ni promotion, ni tenda. Pokea! Sikiliza, maisha yako yasipobadilika, na achana na haya mambo, naenda kufanya kazi ya ukulima. Nasema maisha yako yasipobadilika, na achana na hii kazi, naenda kufanya kazi ya nini? Mimi ni mjasiriamali mzuri na Mungu anibariki, kila ninachofanya kinafanikiwa, sina mkosi. Kwa hiyo kuliko nikupotezee time, kama hii ibada haitazaa matunda kwenye maisha yako, ninaenda kufanya kazi zingine. Hautabaki ulivyo. Pokea hicho ulichodhamiria. Pokea hicho ulichokusudia. Pokea! Sina mkosi wa kumwombea mtu yoyote na akabaki vile alivyo. Mkosi huo mimi, katafute kanisa lingine na mchungaji mwingine, Ila mimi nikikuombea hata kwa bahati mbaya lazima upokee. Pokea! Mikono yako madhabahuni. Baba, wape mavuno hawa, wape kuona mavuno hawa. Hawajaja kupoteza muda. Kama ni kupoteza muda, kusingekuwa na maana kushinda hapa. Hawajaja kupoteza muda, hawajaja kwenye sikukuu, hawajaja kwenye maonyesho, wamekuja kwenye uwepo wako. Waonyeshe utukufu wako, wape kula matunda na matunda yakae. Nami nawatuma kama chachu, nami nawatuma kama chembe ya haradali, nami nawatuma kama nyavu ya kuvulia, nami nawatuma mbele yao kama mbegu ya haradali. Yoyote atakayefika mahali popote, haijalishi pana hali gani, patageuka na kufanana na utukufu wa Mungu. Hata wengi wakasema kweli ufalme wa Mungu uko mahali hapa. Utukufu na wewe, heshima na adhama milele na milele. Mungu akuinue akubarikie. Nenda ukafaulu na kufanikiwa. Tutaonana Jumatano na Ijumaa kanisani, tutaonana Alhamisi na Jumanne Kiboroloni. Ufalme wake uje. His kingdom come.
Kingdom come, thy will be done